Kulipokuchwa, alitoka mjini. Asubuhi walipopita pale, waliuona mtini ule umenyauka mpaka shinani. Petro akakumbuka akamwambia, Bwana, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akawajibu, sadikini kwa Mungu. Amin nawaambieni, kama mtu akiuambia mlima huu, inuka, kajitupe baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, bali akiamini tu kwamba yatatendeka yaliyosema, yatafanyika. Kwa hiyo nawaambieni, yoyote mwombayo katika sala zenu, aminini tu kwamba mumeyapata na mtapewa. Nanyi mkienda kusali, mkakumbuka mna chuki na mtu, msameheni, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi vile vile makosa yenu. Injili ya Bwana.
Mheshimiwa Wycliffe Wangamati, nakushukuru sana kwa kunialika ili nifariji na wewe pamoja nami. Na washukuru mapadre hawa kwa kuja ili tufariji pamoja hiki kifo cha babako ambaye hata mimi sikumjua binafsi, lakini sifa zake zilinifikia. Alikuwa mtu mzuri sana, na vile mnavyojua, I always say that you are buried the way you lived. And you can see today, if you look at this burial, it's a good one, isn't it? He deserves this, isn't it? So where your father is, Mheshimiwa, with your family, we know we would like to be there. We would like to go with him to heaven. And along with you, I also welcome and thank many people who have come here. Particularly, I've seen the Senator of Nairobi. I have heard the governor of Trans Nzoia is here. I can see the MP of Bumula is there. I can see the MP Kalasinga is there. I can see the other former MP of Bumula. I think Mzee is well buried, isn't it? He is well. So, and the readings cannot have been better. Haya masomo ya leo hayangekuwa mazuri kuliko vile yalivyo. Somo la kwanza limechukuliwa kutoka barua ya Mtakatifu Yuda, la pili kutoka kwa Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yote hayo mimi yananiambia nikitaka kuambatana na huyu mzee Patrick Wangamati kwa njia ya kwenda mbinguni, kuna vitendo vitatu ambavyo ninatakana nitimize.
Vitendo vingapi? Kulingana na haya masomo. Bila hivyo vitendo sitaona mbinguni, na hata wewe hutaona. Mnanielewa vizuri? Kitendo cha kwanza, Yesu Kristo anaenda kwa huu mti, hakupata matunda, and he cast it. What we are being told is that mahali popote tulipo, we have to account. We have to give fruits. The fruit mean that we are accounting. Mpaka tuhesabike, tuwajibike kwa yale ambayo tumepewa, kwa yale ambayo tumesema tutafanya, kwa yale ambayo whatever you have been given, you must account for it. The fruits must show. Wewe kama unapewa kazi na unakuja unaweka kiti kwa koti kwa kiti, you are not producing. You must produce. That is the accountability. Mpaka uzalishe matunda yako iko wapi? Mnanielewa? Naona hata Mheshimiwa Mdenyo, sorry I didn't recognize you. You have a shaven head and thank you. Sasa tunaambiwa talanta ambayo umepewa, kazi ambayo umepewa, nyadhifa ambayo umepewa, familia ambayo umepewa, na mimi vile vile kazi ambayo nimepewa kama askofu, matunda yaonekane. Watu wakuje wanufaike. People have to see that you produce for them. It's not for you. Jesus goes to look for the fruit. There are people coming to look for the fruits from your work. If you are employed, mtu anakuajiri leo, unapiga tu kelele, unampigia vitina, unamharibia kazi, you are not producing. Kama umepewa kazi, fanya kazi. Hapana piga tu kelele. Where are your fruits? Accountability. Hapana ukiambiwa umepewa hii pesa, umepewa hii huyu nini, na unasema why are you asking me? You have to account. You have to produce. You have to show fruits. And if you are not showing, don't get annoyed. Apologize and produce. Mmenielewa? La pili ambalo litatufanya nifanye niende mbinguni, hasa mimi, Yesu Kristo anasema hakuna ukora kanisani. Wacha ukora kanisani. Hapana kwenda kanisani kujificha ya kwamba umeenda huko kusali na you have your own intentions. Umeenda huko kwa sababu unataka unaimba kwaya, unahubiri kama mimi, kama malengo yako ni ukora. Sasa tunaambiwa ukitaka kwenda mbinguni, be honest, be sincere. Hapana ambia watu I want to do this, I want to do this, I'm giving you this, I'm giving, but the intention is to steal. The intention is to feed yourself. Hiyo ndio ukora. Yesu anasema kwa kanisa hataki huo ukora, na kwa kazi yoyote hakuna ukora. Na mimi vile vile nimeacha ukora, nani ataacha na mimi? Sisi wote tunaacha ukora ya kwamba tukisema tufanye kazi tunafanya kazi, tukiambiwa tupeane tunapeana, but it's not for self profit. Kwenda huko eti wameenda kanisani kusali, kumbe ameenda kuuza. La tatu ambalo wananiambia litanisaidia kwenda mbinguni, Yesu Kristo anasema usiposamehe na wewe utasamehewa. Amesema hiyo, sivyo? If you don't forgive, you will not also be forgiven. Therefore, forgiveness. Ya kwamba tuwe tayari kusema I forgive you. Let it go. Hapana, oh, baba yako alifanyia hii, babu yako alifanyia hii, utaenda wapi na hiyo? Let it go.
Mkae muongee, mmalize maneno yaishe, sivyo? Mnanielewa? Bas, hiyo maana ya kusamehewa, kusamehewa, forgiveness must be there. And above all, people must be willing to say, "I am sorry." It's when you are forgiven. You can't always, every time the mistake is the other. Huyo ndio amekosa, huyo ndio amekosa, huyo ndio. Kama mtu hataki kusema "I am sorry, forgive me," the most important words is "I am sorry, forgive me, nimekosa, sitarudia tena." That is what we need. Na hiyo ndio Yesu anasema itakufanya usamehewe na wewe vile vile usamehe na utaenda mbinguni. Asanteni.
Basi kila mmoja wetu aweze kutafakari kuhusu mahubiri na wasia wa askofu, ambapo ametuhimiza kila mmoja wetu awajibike kwa kuzaa matunda mazuri, kila mmoja wetu awe mtu wa kusema ukweli, kuacha ukora, na mwisho kila mmoja wetu awe na msamaha. To be accountable, to be truthful and to be forgiving.